Jana alikuwa na kikao kikuu cha kwao, sawa, lakini baada ya mashabiki, nilimsikia maoni ya shabiki mmoja mitandaoni akawa anasema kwamba njaa ndo ambayo imetuponza. Kipindi kile mimi nilikuwa nampigia sana kula Mangungu, nampigia sana mdomo watu wamchague Mangungu, lakini leo anakiri kwamba njaa ilimponza. Unahisi Mangungu alipita pale kwa rushwa kama wanavyosema watu wengine ambao walikuwa wanalalamika kabla pale katikati matokeo yalikuwa mabaya?
Hilo kuongelea sana no comment. Sasa kuongelea sana kwa sababu Mangungu alipita pale kwa ajili ya rushwa au vipi, no comment. Ila mimi niwakumbushe Simba kitu kimoja. Sisi Simba tuliwaambiaga muda mrefu na tunaendelea sio kuambia Simba kila siku kwenye mitandao. Simba wanafanya vitu kwa kukurupuka. Na ndio iko kitu Simba kitachowasumbua katika maishani mwao mpaka dunia hii, kama jao hatakuwa na akili ya kujifikiria mbali. Iko kitu Simba kitawasumbua mpaka dunia itakwisha. Simba hawezi kujikaa kujifikiria. Umenielewa? Simba wakai wakaangalia, je, sisi hapa tuko hapa, tupige hatua ngapi tuende mbele? Wao hawana. Hata sasa shabiki wa Simba ukimleta hapa, ukimletea maiki, ukimleta swala hata swala jana la Taifa Stars, hata bwatuka tu hapa. Hey, kocha kocha hivi hivi. No. Ndio maana nakwambia Simba wana kawaida ya kukurupuka. Hawaangalii mbele, unapotoka ni wapi, unapoenda ni wapi. Mangungu amemchagua wenyewe. Na sisi tukawa tunawaambia huyo mnamleta hapo sio mtu wa mpira. Mangungu, familia kina Mangungu ni familia ya siasa. Mimi naifahamu vizuri tu familia kina Mangungu. Mangungu alikuwa mbunge wa Kilwa. Ya. Mangungu alikuwa mbunge wa Kilwa. Ili kwa Kilwa wapi vile? Eti Kilwa wapi vile ilikuwa Mangungu? Mangungu alikuwa Kilwa. Na mimi ndiyo wilaya ya Kilwa, ila sijui Kilwa sehemu gani alikuwa Mangungu. Umenielewa? Mangungu kakosa kule nani ubunge. Akabidi sasa akaona sasa mimi hapa ubunge nishakosa sasa hivi. Na mimi nimeshazoea kukaa bila cheo, si ni kitu ambacho kiwezekana, nifanye nini? Akatoka kule Mangungu pap, akaingia Simba. Na kweli Mungu kamjalia Mangungu kaingia Simba, kaingia wakati mzuri. Watu wanataarifa taarifa naye kuja kwa Mangungu ni mwanasiasa. Ogopa mtu mwanasiasa. Mtangazaji si upo na mimi nakwambia. Ogopa mtu mwanasiasa. Mangungu kaingia Simba akaikuta kweli Simba tayari ina mvugano. Na yule Mangungu ni mwanasiasa, kaitumia siasa. Kapita kwa kutumia siasa yake. Mangungu na mpira ni vitu tofauti. Nikuuliza labda wewe swali. Mangungu kabla hujamjua kwenye mpira ulimjua wapi? Kabla hujamjua pale mwenyekiti wa Simba ulimjua wapi? Sisi tulikuwa tunawaambia huyo mnamweka hapo sio mwanamichezo, huyo ni mwanasiasa. Mpeke kwa kagombea ubunge huko, umweka katika mwenyekiti wa CCM huko na sehemu yake. Walituona sisi tunavunja adabu, tunawakosoa, kiko wapi kilichotokea? Ndio maana nakwambia Simba wana kawaida ya kukurupuka, hawafikirii tunapokwenda ni wapi. Mimi hata mimi pale ningekaa huko mtaani huko ningekaa muda mrefu. Nimekuja pale na uwezo wangu Simba pale nakwambia ujumbe watu mimi wangenipa. Bila kuniangalia mtu katokea wapi, historia yake yuko wapi, hana ufahamu mpira au ufahamu mpira, anajua hata danadana anajua, ajui danadana, wao waliangalia hilo. Ila kisa tu ukijifanya mimi pale Simba na naona sasa Mangungu alivyokuwa mwanasiasa. Mangungu kipindi cha uchaguzi wake nakumbuka kipindi cha uchaguzi. Kwanza basi la Simba lilikuwa lionekani, picha inaanza. Tukaambiwa bovu basi la Simba. Wachezaji kwa na Costa wanakuja na Costa mpaka ndo msibani. Viwanjani vyote wachezaji walikuwa wanakuja na Costa. Hawayakumbuki hayo. Mangungu yule mwanasiasa alichokifanya yeye tu pale. Uchaguzi kesho, mechi ya mwisho. Basi likaonekana pale kwa Mkapa. Akaona hapa akacheza na akili ya Simba. Unajua Simba unajua na santamu nikisema mengine sasa labda natukana. Akaja na akili ya Simba. Akaona mimi hawa ngoja hapa nimetee Mazoki sijui Mazoki. Manzoki ndio kwamba Mangungu mwanasiasa. Na mwanasiasa achana naye, mwanasiasa ni mtu mmoja mbaya sana. Mwanasiasa acheka naye hapa, kumbe mwenzio nyuma na kung'onga. Ndo akili ya Mangungu. Ila Simba kwa elewi hilo na sisi tulikuwa tunawaambia. Sasa nataka soka letu la Bongo liende mbele bwana. Nataka Simba awe vizuri asimame na Yanga asimame tutambiane vizuri. Sasa hivi mimi Simba atanitambia mimi lipi? Labda mimi sasa Simba nitatambia. Labda atanitambia sio akasema klabu bingwa na mimi nipo klabu bingwa. Akasema kwenye ligi nimekufunga goli 5, atanitambia lipi? Akasema sio kaleta Shemaloni. Mimi namwambia nimeleta Aziz Ki, si ndo msimu mmoja wao nimeleta nimemleta Skudo. Pacome nimemleta. Ana la kunizivia la kuniambia mimi, lakini nataka vilabu vyote viwili visimame. Visimame tutambiane ile. Mimi leo anicharule ndio yeye hapa mimi kanicharula. Na mimi anichana mimi nimcharula yeye kweli mimi hapa kanicharula. Lakini inashindikana kutokana wanaweka pale si watu wa michezo. Wewe leo Mangungu mwambie bwana katafute mchezaji, atatafuta mchezaji gani? Mangungu baba amwambie bwana kuna jimbo kule. Namtaka mgombea mwenye sifa.
Mangungu atakwambia da, hapa kuna kijana mmoja alikuwa CCM kule kwa nyoka, huyu kidogo hatufaa hapa kwenye jimbo, lakini sio mchezaji. Ila Simba wenyewe kutoka amekurupuka na Mangungu kaenda pale nafasi kaipata, hata mimi nafasi kama nikipata lazima nitumikie. Ndio yale ambayo sasa hivi Simba na kinachowasibu. Hakuna cha rushwa, hakuna cha nini kinachowasibu. Mangungu mwanasiasa na kaingia pale na siasa. Na Mangungu kaila pale na koli kakuta pale mambo sagala bagala. Mangungu kaona kasoma kakaa kata pembeni. Kausoma mchezo kaona hapa ngoja mimi ningeenda style hii. Akamleta Mazoki, si Mazoki juu pale. Jamani nimemuona, tumemuona. Wamesahau, sina nawakumbusha. Wasijilaumu sasa hivi, sina nawakumbusha. Tumemuona Mazoki, haya mchezaji wetu huyo. Kamleta nani? Kamleta Mangungu. Mangungu. Sasa hivi wajilaumu. What for? Wasijilaumu, wamejikosea wenyewe. Kuna msemo mmoja wa vijana naweza nikasema hapa kama mambo makubwa. Umenielewa? Wale wamejikosea wenyewe. Sawa sawa, kachukua vijana nakwambia ule msemo ningesema mambo yanawezekana makubwa. Ndio kitu ambacho chokifanya Simba. Kwa hata sasa hivi wajilaumu, sio wale wamekosea wenyewe. Na ule pale kakaa pale. Kumtoa mwanasiasa afanye kazi kubwa sana. Utamtoa vipi yule mwanasiasa? Akatafuta sehemu kapata ubunge kaukosa, akapata sehemu pale ya kukaa. Bado jina lake bado nafanya kazi, nasikika jina la Mangungu. Angekuwa yuko mtaani Mangungu angesikika. Angekuwa yuko Mbagala tu nyumbani kule Kijichi kakaa Mangungu angesikika. Yupo kwenye Simba unavyotaja kama vile unavyotaja mimi Mangungu, mtu ambaye ataposikiza clip ya mjui Mangungu atasema kumbe Mangungu ndo mwenyekiti wa Simba, tayari kushafahamika. Wewe utamtoa vipi? Kwa hiyo makosa Simba wamefanya wenyewe, waseme rushwa, hakuna rushwa iliyotumika, hakuna nini. Watu wameenda kisayansi ya watu wameenda kisayansi ya ya nini ya nini ya siasa, na wale wameingia kwenye siasa na wamempa Mangungu, na ambacho sasa hivi kinachowasibu, umemweka mtu pale sio mtu wa mpira, na wataendelea hivyo hivyo kupata tabu hivyo, watatoa pale mpaka mchezaji pale. Hata mimi nikionekana dedi kama hizi ningeenda pale Simba nitapata namba. Tunaonekana mtu wa mpira. Kutoka mtu mwenyewe kiongozi, hamna mkiongozi wa mpira, niambia kiongozi wa mpira pale Simba ni nani? Tragen. Ete mengine.
Jana kwenye malengo ambayo wameyataja Simba kwa mafanikio yao, sio malengo. Mafanikio ambayo wameyapata, wametaja ni ngao ya jamii ya wanawake, ngao ya jamii ya wanaume. Wametaja sijui kibegi, wametaja Visit Zanzibar, wametaja vitu vingi vingi kwamba wao ndio mafanikio yao kwa msimu uliopita. Kwa kweli kama mashabiki wa Yanga, mafanikio ya Simba, pia kuna swala la uwanja, hela za uwanja zimejengewa fence ya kule Bunju.
Hivyo ni kitu kimoja mtangazaji, mwandishi. Hivyo klabu kama ya Simba, unavyojua klabu ya Simba wenyewe wanajiita klabu bora Afrika. Unaweza ukakaa mbele ya mashabiki wako, wanachama wako, ukajisifia eti mimi ni mafanikio niliyopata ngao ya hisani, kibegi na kujenga face. What for?
Na mashabiki bora Afrika.
Na mashabiki bora Afrika. Na ufumbuzi wa Super League. Ya. Kimewajengea nini? Wamefaidika nini? Au wanachama wako katika vitu hivyo?
Si waliingiziwa hela bilioni 5 ile ya mashindano ya Super League.
Iko wapi hiyo bilioni 5? Tumeifanyia nini? Kwa nini usiseme sasa hapo hapo katika hiyo mashabiki bilioni 5? Jamani, katika mashabiki bilioni 5, bilioni 5 mashabiki bora imeingiziwa. Tumeifanyia hivi, tumeifanyia. Umesikia bajeti hiyo? Au kujisikia? Ndio maana rudi tena pale pale. Mashabiki wa Simba wanagezwa kama watu fulani ambao wasiojifahamu. Umenielewa? Kwa nini wasioje hapo hapo sawa mashabiki bora imeingia bilioni 5 imeenda kwenda wapi? Kwa nini wamehesabiwa tu? Ngao ya hisani mafanikio yetu, kibegi, kibegi mshabiki wa Simba kapata mafanikio gani? Yepi kapata mafanikio gani? Hivyo mimi kama laiti ningekuwa shabiki wa Simba, baadaye ningemwambia mwanangu Simba mwaka fulani tulibeba kibegi, tulipata milioni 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 tulikuwa wafumbuzi wa Super Cup, tulipata washabiki bora. Baba mwanangu anaweza akanikata kofi pep. Baba, hebu niambie hivyo vitu mmepata vitu mmefaidika na nini? Sawa, hivi vitu sio sawa, Simba wamepata, wamefaidika na nini? Ngao ya hisani. Simba sio klabu ambayo sasa hivi Simba ajivunie kisa kapata ngao ya hisani. Simba sasa hivi angebia ajivunie na mafanikio. Nimecheza klabu bingwa Afrika. Nina mafanikio, nimecheza nusu fainali kombe la shirikisho na mafanikio ambayo ya Simba ambayo mageni. Umenielewa? Lakini sasa mafanikio sema kibegi. What for? Kibegi ni nini? Mafanikio gani? Mafanikio ya kibegi? Ah, tunapotea. Yani tunapotea yani. Tunapotea. Mimi naamini na mashabiki wao wanachama wenyewe na Simba nao naamini na sometime nao. Wanashindwa kuhoji vitu ambavyo vya msingi. Wewe uwezekana mimi nikaja kabisa ndo siku ndo pale engineer atakaye sisi atakaye tuambia mafanikio ya Yanga mimi nilipata kibegi, ngao ya hisani, Na sijui nini na ufumbuzi. Ufumbuzi umekuja sana, umekuja kufumbua Tanzania, kwa tumefahamika Tanzania. Umenielewa? Lakini sio Simba, ni Tanzania. Umenielewa? Simba wajitathmini. Kama kuna uwezekano wafanye watafute viongozi wengine. Sio nataka tufurahi kuhusu mpira, bali tutaniane, tu enjoy. Kama pale je, kama jana ungesema pale kama sasa hivi sisi tukasema mafanikio yetu moja sisi tukapiga wao. Mafanikio yao wote. Yanga mwaka jana tumefanikiwa kumfunga mta. Hiyo kumfunga mtani na chana naye jambo la kawaida. Tumefanikiwa, tumecheza finali ya kombe la shirikisho. Sisi tumefunika kwao yote. Moja tu tumefunika kwao yote. La kujivunia si kutembea kifua mbele. Tumecheza finali la kombe la shirikisho Afrika. Hiyo ndio kujivunia. Hata mwanangu alikuja kumhadisia. Lakini sio naambia bwana mafanikio tumechukua ngao ya hisani. Ngao ya hisani Simba mgeni kuchukua ngao ya hisani kachukua mara ngapi? Mafanikio kibegi. Kibegi mashabiki wa Simba ndio wanaofungua kibegi kule nani kule wapi nani? Kilimanjaro kule sema damu mtoto mimi baadaye nimwambie mwanangu nenda kufungua kibegi kule. Au nimwambie mwanangu Simba walizindua kibegi Kilimanjaro. What for? Tunakwenda wapi? Unajivunia nini cha kujivunia wewe hapo? Tutafute vitu ambavyo vya kujivunia baadaye hata tukikaa na watoto wetu tuwe tunawaambia, umenielewa? Mimi kidogo hapa naweza nikakaa kidogo, mwanangu, Yanga tulikuwa wagumu miaka fulani tulipotea, lakini baada ya miaka miwili tulikaa vizuri. Baada ya miaka miwili alikuja kocha mmoja kutoa Nabi akatupa ubingwa mara mbili mfululizo wa Tanzania bara. Unaona sasa hapo? Hivyo ndio kitu ambacho fanyaje wa kujivunia. Au sasa nikakaa mwanangu, da, Yanga tulipotea, tulikaa miaka 20 miaka 20 na hatujacheza kombe la shirikisho. Umenielewa? Mwaka kuingia tumecheza finali. Hivyo ndio vitu ambavyo fanyaje wa kujivunia, lakini uwezo ukasema mwanangu mimi bwana mwaka fulani tumekaa alitufunga Simba Yanga alitufunga goli 5 na tukachukua ngao ya hisani. What for? Ni nini? Klabu kubwa kama Simba unajivunia ngao ya hisani?